Watumishi wa Wakala wa Usalama na Afya Mahala pa Kazi pamoja na watumishi wa Mfuko wa Fidia Mahala pa Kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya tumeyaandaa kama sehemu ya kujengea uwezo watumishi wa umma ili kuweza kutoa huduma bora katika maeneo yetu ya kazi. Lakini mafunzo haya yasingeweza kufanikiwa bila participants wetu hawa, facilitators wetu ambao wametoka nchini Canada, wengine wametoka Belgium na mwingine ametoka nchini Marekani. Wao ni taasisi ambayo inajitolea, wanaitwa WHWB, ambao wanahusika na mambo ya kuhakikisha kwamba sehemu za kazi zinafanya kazi kwa kuzingatia mazingira ya yaliyo salama ambayo hayana athari kiafya katika utekelezaji wa majukumu. Na wataalamu wetu hawa wamekuja ni msaada. Hakuna chochote ambacho sisi tumelipia, wao wametulipisha ili waweze kuja hapa. Kwa hiyo ni msaada, lakini msaada huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, unaambatana na vifaa ambavyo wao watatupa kama sehemu ya mchango wao katika kuhakikisha kwamba sehemu za kazi zinakuwa na mazingira ambayo ni salama. Tunajua kwamba una kazi nyingi sana, tunajua una majukumu yako, lakini tunakushukuru sana sana kwa kuitikia wito huu kama ulivyotueleza kwamba umeambiwa asubuhi hii, lakini kwa kutambua umuhimu wa mafunzo haya na kwa kutambua umuhimu wa kwamba sasa hivi nchi yetu inakwenda kwenye kujenga uchumi wa viwanda na tunahitaji kujengea uwezo wa wataalamu wetu waweze kutoa huduma bora na kuweza kushauri ipasavyo katika maeneo ya kazi, umekuja ili tuweze kupata baraka zako na kuweza kuendelea. Lakini vile vile wewe ni mwenyeji. Sisi kama wageni tusingeweza kuja na kufanya shughuli zetu bila utambuzi wa serikali ya mkoa kwamba tupo hapa, kwa sababu tunajua swala la ulinzi na usalama liko katika mikono yenu. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tunakushukuru sana kwa hilo, na nisikupotezee muda mwingi sana kwa majukumu yako ulionayo. Naomba nikukaribishe uweze kutufungulia mafunzo yetu haya na kuongea neno kidogo na wanaOSHA. Karibu.
Kwa usalama na afya ya mfanyakazi akiwa kazini, tunajivunia tu OSHA Tanzania na popote duniani.
Kabisa ni kuwapongezeni OSHA hasa kwa kuja na kubadili mfumo wa utendaji kazi wenu. Maana kabla ya siku za nyuma kidogo kulikuwa na mambo mengi ambayo mlikuwa nayo, lakini mkayapunguza ili kufanya kazi yenu iwe bora zaidi, lakini pia wale wanaowahudumia waweze kuwafikia kwa urahisi, lakini kufanya shughuli zao ziwe nyepesi zaidi. Kama ulivyosema mwenyewe kwamba Mheshimiwa Rais awamu ya tano hasa ni kwa ajili ya ujenzi wa viwanda, kwamba tunakwenda katika uchumi wa kati, na ili tufikie uchumi wa kati lazima tuende kwa spidi kubwa, lazima tuende haraka zaidi, kwa sababu tumechelewa kwa kiasi kikubwa. Sasa ili tuende kwa haraka ni lazima tupate taasisi binafsi, lakini pia taasisi za serikali ambazo zinaendana na kasi ya kufikia uchumi wa kati. Na mimi ningewapongeza leo mkurugenzi kwamba mnakwenda kwa kasi ya Mheshimiwa Rais. Pongezi sana.
Kwa usalama na afya ya mfanyakazi akiwa kazini, tunajivunia tu OSHA Tanzania na popote duniani.